Katika mradi wa kuku kukua, episodi mbalimbali za Mwalimu Kavishe TV, utaweza kusubscribe. Hapa tupo kwenye duka la chakula, jinsi ya kuchanganya vyakula. Hebu tuongee na huyu muuzaji atuambie anafanyaje. Mr. Rweikiza, huku umechanganya nini na nini kwa ajili ya ukuaji wa kuku vizuri?
Naam. Humu kwenye kuku tumewekea ngano kuwapa ili lishe, tumewekea dagaa, tumewekea uduvi, tumeweka mifupa, tumeweka DCP kwa ajili ya madini ya kuimarisha miguu. Humu katika kwenye chakula hiki tumeweka na mtama. Humu kwenye chakula tumeweka alizeti kwa ajili ya kuwapa nini? Mwili kidogo fulani. Tumeweka na booster kwenye kuku. Hapo ndio tunafanyaje? Tunatengeneza chakula hiki kiwe kibora. Katika hiki chakula tunachotengeneza tunaweka na pumba ili kwa sababu inatumika nini? Gharama ambayo nafuu nafuu. Kwenye formula yetu kama hii unatakiwa uweke na damu. Usiache na chumvi kwa ajili ya kwenye chakula cha kuku humu tunachotengeneza. Kinawapa lishe, kiko vizuri sana.
Unapatikana wapi kiongozi? Mr. Rweikiza.
Mimi napatikana Mpiji Magoe. Ndio nayopatikana hapa maeneo ya Mbezi. Mpiji Magoe mwisho. Ukinihitaji
Kituo cha CCM eh?
kituo cha CCM na namba za simu zinapatikana ukihitaji, ili kwa sababu ya maelezo zaidi tunapatikana hapa.
Namba zako za simu?
Namba zangu za simu 07 57 03 50 na 50 kamili na 44.
Rudia.
07 57 03 50 44. Namba zangu za simu.
Usisahau kufanyaje?
Msahau kuchanganya chakula kwa ajili ya kufanyaje ili kuku kwa kupunguza gharama ya uhitaji ya nini? Chakula. Kwa sababu ni gharama ambayo iko nafuu. Ili kwa sababu unawapa chakula kijilishe na kuwaboresha kuku wako waende salama, waende vizuri.
Kama sawa sawa.
Ndio.
Nashukuru. Kwa hiyo msisahau kusubscribe. Ukitaka chakula mtakikuta hapa kwa Mr.
Msahau.
Rweikiza, eneo la CCM Mpiji Magoe, kata ya Mbezi. Utakuta amesheheni vitu vingi, unachokitaka utakipata hapa. Karibuni sana. Usisahau kusubscribe Mwalimu Kavishe TV, mwana wa kulitafuta, mwana wa kulipata, MP.
Yeah.